Kama kuna mtu alizugwa akili yake akadanganywa akauacha Uislamu wake akawa anashabikia mambo hayo, afahamu kwamba ameifanyia ubaya dini yake na ameiharibu dini yake. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin. Kwa sababu tufahamu sisi kwamba wanasiasa hutumia uongo mwingi sana ili kufikia maslahi yao. Fisadi wa jana ni mwadilifu wa leo, mwadilifu wa juzi atakuwa ni fisadi wa kesho. Yaani mambo kinyume kinyume kabisa, na sisi twashangilia tu. Sisi tuna dini, tuna misimamo, tuna dira, tuna muongozo, twajitambua. Mtu anaposema twapima maneno yake kwa mizani, tunaona kwamba huyu anataka kutudanganya akili zetu na kutuchezea. Kwa tunajua wapi tuanzie sisi na tumepigwa wapi. Tulipopigwa ni kwamba sisi wenyewe bado ni madhalimu, sisi bado ni watu waovu. Kwa hiyo wema usiutarajie ukaja. Sisi tukatarajia kheri na hali ya kuwa jamii iko namna hii.